Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imerudisha zaidi ya ekari 800 za ardhi ya umma yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1 iliyokuwa imenyakuliwa na mashirika ya kibinafsi. Ardhi hizo zilizo katika maeneo ya miji kote kwenye kaunti hiyo zilinyakuliwa na watu binafsi wakati wa serikali za mitaa zilizovunjwa. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru alionya kuwa utawala wake utajitahidi kurudisha ardhi yote ya umma iliyonyakuliwa na kuwataka wale ambao bado wanamiliki eneo hilo kusalimu amri kwa serikali. Waziri wa Ardhi na Mipango ya Miji na Maendeleo ya Mijini Samuel Kajobe alisema serikali ya kaunti hiyo inaendelea na taratibu zake za kurejesha mashamba mengine kadhaa ambayo kesi zake bado zipo mahakamani.
Hiyo shamba ni ya watu wa Kirinyaga na nataka irudishwe kwa watu wa Kirinyaga kwa sababu tuko na mpango ya kufanya maendeleo ya industry. Nikaenda Court of Appeal tukashinda. Tuliposhinda tu hivi tukatransfer na immediately tukadesignate kuwa industrial, na nikaanza safari ya kuleta industries huku Sagana.
Some are saying that because they have been seated there for over 50 years, for over 12 years, and the law of adverse possession talks of being in continuous and undisrupted occupation for 12 years, that one may think that because they are simply there for a long time, that that land may belong to them, or that the court might decide to give a portion to them. When it comes to public land, that does not apply.
And we also want to urge these people who are buying land from people who are suspicious that it is good you do your due diligence. A title deed is not enough. Go and follow up. Know where did this title originate from? Who really owns this land? But also it's unfortunate that these people are targeting churches and public institutions who do not have a specific owner, but it's owned by the community.
Ni afueni kwa kina mama.